بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Umuhimu wa mtu kutoa katika mambo ya kheri na kutoa katika mambo ambayo yatakopelekea ufanyike utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika jambo ambalo mtu linamnyanyua daraja zaidi na zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qal, amesema ahabbu nnasi ila Allah, mtu ambaye anapendeza zaidi kwa Allah. Ahabbu nnasi ila Allah, mtu anapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye mwenye kuleta manufaa kwa watu, ni yule ambaye mnufaishaji wao zaidi mwenye kuwanufaisha watu. Hadithi ameisaisha Sheikh Al-Albani katika silsila ya hadithi sahiha, lakini masdari yake au sehemu yake ilipatikana hadithi amesimulia akhrajahu Tabarani, amesimulia al-Imam Tabarani. Qala al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, amesema al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kama maelezo yake Sheikh Ibn Uthaymeen yanapatikana katika Sharhu Riyadhus Salihin katika juzuu ya pili ukurasa wa 375, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anna kulla man aana shakhsan, hakika kila yule ambaye atakimsaidia mtu fi taati llahi, katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, falahu mithlu ajrihi, basi mtu huyo ana mfano wa ujira wake, mtu huyo ana mfano wa ujira wake. Fa idha aanta taliba lilmi, basi utakapomsaidia wewe mwanafunzi mwenye kutafuta elimu, fi sharai lkutubi, katika jambo la kununua vitabu, fi sharai lkutubi lahu, katika jambo la kununua vitabu, basi wewe unakuwa na ujira uliokuwa mkubwa. Au taamini sakani, au ukamwaminisha katika makazi, akawa amekaa katika makazi ambayo yalikuwa mazuri, katika sehemu ambayo ilikuwa imetulia, basi unakuwa na ujira uliokuwa mkubwa. Au nafaka, au vile vile ukamsaidia mwanafunzi katika jambo la kumpa chakula na katika matumizi, au ma ashbaha dhalika, au yale ambayo yanafanana nayo. Fa inna likulli ajra, kwa hakika asema likulli ajra mithlu ajrihi, basi katika kila jambo la ujira ambalo huyu mwanafunzi anapata kwa kule kusoma kwake, basi huyo ambaye alikuwa amemsaidia na yeye ana ujira mfano wake, min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'a, pasi na kupungua katika ujira wake chochote kile. Sio kwa maana labda yeye akitoa mwanafunzi akifanya kwamba labda atapunguziwa ule ujira anapata mwanafunzi utakatwa nusu nusu atapo yeye na atapo la. Kama mwanafunzi atapata ujira labda mathalan kwa mfano thawabu 10, basi na huyu naye atapata thawabu 10, huyu ana 10 na yule ana 10, basi na kupungua ujira wake chochote kile. Wahakadha, na namna kama hii, aidan vile vile, lau aanta musallia, lau kwamba utamsaidia yule mwenye kuswali, ala tashili muhimmatihi, juu ya kumfanyia wepesi katika ule umuhimu wake, fi salatihi, katika swala yake, fi makanihi, katika ile sehemu yake ambayo anataka kuswalia, wa thiyabihi, na katika nguo zake, au fi wudhuihi, au katika maji yake kutilia udhu, au fi wudhuihi, au katika ule udhu wake, au fi ayi shay'in, au katika chochote kile ambacho kikapelekea kwamba yeye akapata wepesi katika kule kutekeleza kwake swala, fa innahu yuktabu laka fi dhalika ajrun, kwa hakika panaandikwa kwa ajili yako wewe kwa jambo hilo ujira. Shekhe akaendelea kusema falqaidatu al-amma, basi qaida ambayo ilikuwa inakusanya yote hayo, anna man aana shakhsan, kwamba hakika yule ambaye mwenye kumsaidia mtu fi taati, katika jambo la utiifu, min taati llahi, katika jambo la kumtii Allah, kana lahu mithlu ajrihi, basi kwake yeye kunakuwa kuna mfano wa ujira wake, min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'a, pasi na kupungua katika ujira wake chochote kile. Wallahu almuwaffiq, na Allah ndiyo mwenye kutoa tawfiki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, barakallahu fikum, Allah abariki, kwamba tunatekana sisi tuwe ni watu ambao tusaidie katika zile sehemu za kheri. Tunapomwona mwanafunzi hana kitabu, basi Allah wewe amekuruzuku uwezo, msaidie mwanafunzi awe na kitabu, au sehemu ya kukaa ina mitihani kwa mwanafunzi, mfanyie wepesi awe na uwezo wa kuweza kukaa sehemu ambayo atapata utulivu na ataweza kukamilisha jambo lake la kutafuta elimu au chakula au matumizi yako ni machache, na we Allah amekufungulia, basi kuwa ni mwenye kutoa msaada huo Ujira wako unakuwa ni mkubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupandisha daraja katika kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe katika kuendea.